Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ngamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amina. Tuombe. Ee Bwana, utujalie sisi waamini wako tuanze vita vya kiroho kwa mfungo mtakatifu, ili katika kushindana na jeshi la pepo wabaya tulindwe na misaada ya kujinyima. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha nabii Yoeli. Bwana asema hivi: mnirudie.
Kwa moyo wenu wote, kwa kufunga na kulia na kuomboleza. Irarueni mioyo yenu, sio mavazi yenu. Mnirudieni Bwana, mnirudieni Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ni mpole na mwingi wa huruma, sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, ni mwenye kuisikitikia taabu yenu. Ni nani anayejua? Labda atarudi na kusikitika na kuachia baraka yake. Mtolee Bwana Mungu wenu matoleo na sadaka ya kinywaji. Pigeni baragumu katika Sioni. Mtoleeni Mungu mafungo, tangazeni kusanyiko la ibada. Kusanyeni watu wa taifa, muwaite katika mkutano mtakatifu. Muwakutanishe wazee, muwakusanye watoto wachanga nao wanyonyao maziwa. Bwana harusi atoke chumbani kwake na bibi harusi katika kikao chake. Katika kati ya mlango wa hekalu na altare walie makuhani, walio watumishi wa Bwana waseme, E Bwana, ulihurumie taifa lako. Wala usitoe urithi wako upate aibu na kuchekwa na mataifa. Kwa nini katika mataifa waseme, yuko wapi Mungu wao? Ndipo Bwana aliitenda nchi yake kwa moyo wa mapendo, akalihurumia taifa lake. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio: utuhurumie e Bwana.
Roho thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee roho yako. Unirudishie furaha ya wokovu wako, unitegemeze kwa kunijalia roho sikivu. E Bwana, ufumbue midomo yangu, na kinywa changu kitatangaza sifa yako. Na kinywa changu kitatangaza sifa yako. Na kinywa changu kitatangaza sifa yako.
Somo la pili. Somo katika barua ya pili ya Mtakatifu Paulo kwa Wakorinto. Ndugu zangu, tumekuwa wajumbe mahali pa Kristo, kwa maana ni Mungu anayeonya kwa huduma yetu. Na ombi tunalotoa kwa jina la Kristo ndilo hili: mpatanishwe na Mungu. Yeye amemfanya yule asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili na sisi tuwe uadilifu wa Mungu katika yeye. Sisi tulio wafanyakazi pamoja na Mungu tunawaonya msipotoke bure, msiupokee bure neema ya Mungu. Maana asema, wakati wa neema nasikiliza, siku ya wokovu nawasaidia. Kumbe sasa ndilo wakati wa neema, sasa ndiyo siku ya wokovu. Neno la Bwana.
Shangilio la Injili. Sifa na utukufu kwako, e Kristo. Ingekuwa heri leo msikie sauti ya Bwana, msiifanye migumu mioyo yenu. Sifa na utukufu kwako, e Kristo.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, angalieni msifanye matendo yenu mema mbele ya watu kusudi wawaone. Mkifanya hivyo hamna thawabu kwa Baba yenu aliye mbinguni. Basi unaposaidia wenye shida, usipige tarumbeta mbele yako kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili wasifiwe na watu. Amin, nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Wewe unaposaidia wenye shida, hata mkono wako wa kushoto usilijue tendo la mkono wako wa kuume. Hivyo ufadhili wako uwe wa faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Kadhalika mnaposali, msiwe kama wanafiki.
Hao wanaposali wapenda kusimama katika sinagogi na njia panda, ili waonekane na watu. Amina nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unaposali, ingia chumbani mwako, funga mlango wako, usali kwa Baba yako faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Mnapofunga msikunje nyuso kama wanafiki, maana hujiumbua nyuso ili waonekane kwa watu wanafunga. Amina nawaambieni, wamekwisha pata tuzo yao. Bali wewe unapofunga, ujipake mafuta kichwani, unawe uso, ili usionekane kwa watu unafunga, ila kwa Baba yako aliye faragani, na Baba yako aonaye faragani atakutuza. Injili ya Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha nyote kwa misa hii na kuwashukuru walimu wetu wa shule ya Kaliwa Comprehensive School na St. Jacob's Kaliwa Secondary School kwa kujiunga nasi pamoja nanyi Wakristo, ili tuanze kwa pamoja msimu huu wa maana sana, msimu huu ambao unaitwa msimu wa Kwaresma. Katika mafundisho yetu ya dini tulifunzwa kwamba kuna siku ambazo zinaitwa siku kuu ama siku takatifu za kanisa. Ama kwa lugha yetu hapa tunaita Aparan na Kapolon ama Inyanga Ihongo. Inyanga Ihongo. Sasa leo ni Aparan na Kapolon ambayo inaitwa Jumatano ya Majivu. Siku hii ndiyo siku ya kwanza ya kipindi cha Kwaresma, na kipindi hiki kitaenda kwa muda wa siku 40. Mnavyofahamu vizuri nyinyi ambao ni Wakristo, katika Biblia kuna namba special. Namba special, namba kama 3, namba ingine ni kama namba ingine ni kama wewe unatoka tu 3 unafika 40. Kuna namba 7, kuna namba 12, kuna namba 40. Kuna namba hata 9. Hivyo basi 40 ni namba spesheli kwa Biblia, na msimu huu unalinganishwa na ule wakati ambao baada ya Yesu kubatizwa alienda jangwani kwa siku ngapi? Kwa siku 40. Huko alikuwa akisali nguvu za Mungu Baba na nguvu za Roho Mtakatifu, ili aje aanze kazi yake ya kitume. So tunapoanza msimu wa Kwaresma ni msimu pia ambao sisi kama Wakristo ni wakati wa kujifanya wapya tena, a period or a season of renewal. Kujiangalia wewe kama Mkristo uko aje, ni wapi unaweza tengeneza katika roho yako, na kuomba neema ya Mwenyezi Mungu kwamba baada ya hizi siku 40 uwe umeimarika kiimani kidogo. At least kuwe na tofauti kuanzia leo Ikifika baada ya siku 40 kuwe na tofauti ndani yako. Na katika masomo yetu tumepewa vitu ambavyo vinatusaidia katika msimu huu. Katika somo la kwanza tunaambiwa msimu huu ni msimu wa kutubu, to repent. Na hata leo utapakwa majivu. Utakapopakwa majivu, kuna njia mbili ambazo zinaweza tumika. Njia ya kwanza ni kwamba tutaambiwa tubu na kuamini Injili. Njia ya pili ni kwamba wewe ni udongo na katika udongo utarudi. Nyinyi mnaona tutumie gani? Tutumie gani? Ati tubu. Hamtaki kuambiwa nyinyi ni udongo. Sasa tutapakwa majivu, na haya majivu ni kuonyesha kwamba tuko tayari kutubu na vile vile kukumbushwa mwisho wetu, kwamba ipo siku wewe utalinganishwa na hayo majivu, wewe utalinganishwa na udongo. Lakini cha maana sana ni kwamba hiyo siku ikifika uwe umetubu. So msimu huu wa Kwaresma, Wakristo tunahimizwa kutubu. Angalia kwa roho yako, nimefanya kosa gani? Nimetusi nani? Nimeibia nani? Nimekuwa mvivu wapi? Nimeongea neno mbaya wapi? Na kuweza kutubu. Nimekosesha amani wapi? Sijatimiza wajibu wangu wapi? So kila mmoja aweze kuangalia kwa roho yake. Baada ya hizi siku 40, huko mwisho kutakuwa na wakati ambao mtaambiwa sasa enda mpate kitubio. Na hata hapa katikati tunaruhusiwa kuja kutafuta kitubio, kwamba baada ya huu msimu tuwe tumeosha nyoyo zetu. Wakati wakapo tutakuwa tunasherehekea Pasaka, kwa kweli tuwe tumefufuka, tuwe tumefanywa wapya kwa kifo na ufufuko wa Kristo. Na tunaambiwa kwamba toba yetu itoke moyoni. Toba yetu itoke moyoni. Kwa kizungu tunasema a sincere repentance. Usifanye kitubio ili kumaliza. Mara nyingi wao unaona ukiwa kwa kitubio mtu anakuja anasema nimeiba, nimetusi, nimefanya nini na dhambi zingine ambazo nimesahau. Sasa wewe unaona dhambi zako hizo, wewe unaona ati ni kubwa sana, sasa unaambia Father ati ambazo nimesahau. Na mwenyewe unajua tu hujasahau. Is that a sincere repentance? Is that a sincere repentance? No, no. So hili somo linatukumbusha kwamba tuwe na kutubu kutoka rohoni. Tubu kutoka kwa moyo wako ili Mungu akusamehe. Na hata hili somo tunakumbusha kwamba ni Mungu mwenye huruma. God does not judge us. Mungu ni mwenye upendo. Kila mara anatungojea kutukumbatia. Kristo anatupa mfano wa mtoto mpotevu. Hivyo ndivyo Mungu alivyo. Mungu yuko kama yule baba, kila mara yuko tayari kutukumbatia. Wakati wa Kwaresma pia ni wakati wa kusali. Na tunaambiwa tunaposali tusisali kwa kujionyesha. Tunaposali tusisali ili watu watuombe, watuone. Omba Mungu wako, ambia Mungu shida zako, ambia Mungu upungufu wako, Mungu mwenyewe aweze kukuongoza. In fact, tunaambiwa unapoomba, omba faragani. Usiamke asubuhi ati unaomba sasa kila mtu akija ajue ati fulani ameamka anaombanga saa 10. Hauombi sisi. Unaomba Mungu. Na hata tunaambiwa kwamba kabla utamke kinywa chako kwamba unatoa sala yako, Mungu anajua yale ambayo unahitaji.
So don't show off, don't shout here and there in the name of prayer. Tunaambiwa omba faragani, na Mungu ambaye anaona yale ambayo unasoma, unasali, yale ambayo unaomba faragani, Mungu mwenyewe atakujalia. Do not do it as a show off. So wakati wa Kwaresma kila mmoja, kama umekuwa unasali rosari moja, it's a period of intensifying your prayer life. Ongeza rosari mbili. Kama umekuwa unasoma Salamu Maria moja, ongeza Salamu Maria mbili. Kama umekuwa unasoma Baba Yetu moja, ongeza ingine. Intensify, do at least improve your prayer life. Jambo la tatu, tunaambiwa kwamba tufunge. Fast. And when you fast, give alms. Saidia. Kwamba unapofunga, kile ambacho unafunga usaidie mtu mwingine ambaye anahitaji. Kwa mfano kama leo tunaambiwa tufunge, leo hatustahili kukula. Sasa nyinyi hamniamini. Mnakumbuka mwaka jana siku kama hii Baba Askofu alikuwa hapa. Mnakumbuka? Yeah, akibariki mahali pa kujenga ile nyumba. Na baada ya misa akaambia Wakristu, leo si siku ya kukula, leo ni siku ya kufunga, kila mtu aende nyumbani. Mnakumbuka? Hata tulikuwa tumemtayarishia chai kidogo na samaki, akasema hapana, leo ni siku ya kufunga. Sasa leo ni siku ya kufunga, na ukifunga leo sasa usifike kesho alafu unachukua chakula ya leo pamoja na kesho unakula yote. Hiyo sio kufunga. Ile ambayo unafunga leo, saidia mtu mwingine. Tunaelewana vizuri? Saidia mtu mwingine. Usiseme leo ni Ijumaa, leo ni Jumatano sikuli nyama. Alafu ikifika sasa Jumamosi unasema nyama ya Ijumaa na ya Jumamosi, sasa nachanganya. Hapana. When you fast, what you fast, give it away. So wakati wa Kwaresma ni wakati wa kufunga, na kufunga hii itusaidie iwe kama malipizi ya dhambi, for reparation of sin. Kufunga hii iweze kuongeza utakatifu ndani yetu, na wakati ambapo tutakuwa tunapeana yale ambayo tuko nayo, vitu ambavyo tuko navyo, tuweze kupata baraka ya Mwenyezi Mungu. Na nataka kuwapea assignment. Kila mtu akirudi nyumbani aende afanye hii assignment. Sasa tumemaliza mwezi wa Januari, tumemaliza mwezi wa Februari, tumeanza March, si ndio? Kuanzia March, kuanzia Januari mpaka saa hii. Kama huko nyumbani kuna nguo ambayo hujavaa, kuna kiatu ambayo hujawahi vaa, ukitoka uende uchukue hiyo, uende ugawe, kwa sababu hauhitaji. Kama Januari imepita hujawahi vaa, wacha kuweka tu koti ati koti ni ya kwenda sherehe. Hapana, Uhitaji, enda ugawe. Tunaelewana vizuri? Mwende mfanye hiyo assignment. Enda ugawa, give it as alms. Alafu pia enda angalia ile ambayo unapenda zaidi, ile ambayo unapenda zaidi pia gawa, Kwa sababu sasa hiyo ndio itaonyesha kwamba kwa kweli you are giving it freely. Kumbuka hoja ni kwamba wakati huu funga, na kile ambacho unafunga ufanye nini? Kile ambacho unafunga ufanye nini? Upeane kwa wale ambao wanahitaji. Tunaambiwa na kanisa ya Kenya, baraza la maaskofu, kwamba wakati wa Kwaresma tumepewa theme. Na theme hii inaitwa The Kenya We Desire. I'm sure katika akili zetu We have the ideal Kenya. There is a way you want our education system to be. There is a way you want our environment to be. There is a way you want our economy to be. There is a way unataka watoto wetu wakue. There is a way unataka pengine mashamba yetu yakue. There is a way unataka hali ya anga ikue. So in our minds we have the ideal Kenya we desire. That is the theme ya hii Lenten season. Kile ambacho ningependa kuambia ni kwamba be the first contributor towards the Kenya you desire. Usitake kuishi katika nchi ambayo haina corruption na wewe mwenyewe you are a corrupt. Usitake kuishi kwa nchi ambayo ina amani na wewe mwenyewe kule nyumbani ni kama Somalia. Boma yako ni kama Somalia. Usitake kukaa katika nchi ambayo iko na chakula na huko nyumbani wewe mwenyewe ni mvivu. Majirani wote wamelima shamba, wewe tu ndio hujalima. Alafu unakuja hapa at the Kenya we desire, Kenya that is full of food, na wewe mwenyewe ni mvivu. Usitake kudesire Kenya ambayo iko na a very good education system na wewe mwenyewe kama mwalimu huko shuleni you don't care about that. Huko tu umeambia uende ufunze, wewe ndio unalalamika hii CBC na wewe ndio unafunza. Sasa utafunza nini? So kila mmoja wetu aweze kufanya bidii atengeneze nchi yetu in all sectors, ili siku za usoni ziwe nzuri. Hawa watoto ambao wako hapa, hawa wanafunzi wakitengeneza vizuri, wakuwe na maadili mema, they are the people, the generation ambayo itaondoa ukabila, itaondoa corruption na mambo mengine maovu katika jamii zetu. Tuombe Mwenyezi Mungu wakati wa Kwaresma, Mungu aweze kutuongoza tuenende katika njia nyoofu, tutembee katika njia yake, ili siku ya mwisho tuweze kuhesabiwa wenye haki, tujiunge naye katika uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Itafuata kipindi cha kubariki majivu, na baada ya kubariki haya majivu tutapakwa kwenye paji la uso. Tutakuwa tunaambiwa tubuni na kuamini Injili, na wewe unajibu nini? Amina. Au unaweza pia ambiwa mwanadamu, kumbuka wewe ni uvumbi na katika mavumbi utarudi. Na wewe unajibu nini? Very good. Simame. Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba apende kuyabariki majivu haya kwa wingi wa neema yake, majivu tunayojipaka kichwani kwa ajili ya kitubio. Ee Mungu, wewe hupendi kufa kwao wenye dhambi, bali kuongoka kwao. Usikilize kwa wema sala zetu, na uwe radhi kuyabariki kwa rehema yako majivu haya tunayotaka kupakwa kichwani. Kwa hiyo sisi tujuao kwamba tu majivu na tutarudi mavumbini, kwa kufanya bidii ya kufunga Kwaresma, tujaliwe kupata maondoleo ya dhambi zetu na upya wa uzima kwa mfano wa mwanao mfufuka, anayeishi na kutawala milele na milele.
Tutaketi. Kwaya itatuongoza kwa wimbo na tutaanza na hawa mbele. Hawa mbele, tutaanza na hawa. Alafu wakiisha hawa waje, wakiisha wenye wako nje waje, alafu nyinyi mtakuwa wa mwisho.
Basi tutasimama kwa sala za waumini ambao wamejitayarisha kwa sala za waumini wajongee mbele. Ndugu zangu, inatubidi kwa kweli kusali kila wakati, lakini hasa wakati huu katika kipindi hiki cha Kwaresma, inatufaa tupeleke maombi yetu kwa Mungu kwa kukesha pamoja na Kristu na kwa juhudi zaidi.
Sala kwa ajili ya kanisa. Ee Mwenyezi Mungu, tunaanza safari ya kujinyima na kufunga. Baba Mungu, kati yetu kuna wale ambao umeteua kufanya kazi katika shamba lako. Mungu wetu, tuombe afya njema, wape hekima Mungu ya kufanya kazi katika shamba lako, ili waweze kutupalilia wakati huu vizuri, ili tuweze kukuabudu vema. Ee Bwana, twakuomba.
A prayer for our country. Heavenly King, is another good moment we come to you as we dedicate our country into your able hands in this grace period of Lent. Father, we pray that you bring peace to our country, give our leaders wisdom so that they can be able to sacrifice themselves for us so that we live in joy. Lord, graciously hear us.
Sala kwa ajili ya wanafunzi. Mungu mtakatifu uishiye milele, umetujalia kibali na wito tofauti tofauti kama wanafunzi katika masomo. E Mwenyezi, ninawakabidhi wanafunzi wote mikononi mwako Baba, katika viwango vyote. E Mtakatifu, ukazidi kuwatia nguvu, ukawajazie neema na kibali chako, wape hekima na maarifa na utulivu na upole katika maisha yao watakapofanikiwa, sifa na utukufu zinakurejea. Na tuombe.
Ilipakitosire riakosi kwe papa Edeke kongolia kona pak na kakililing na papa konyakisi taun lichastos tetere bekito shakili papa kelilinga to shaka dauti shakililing na kajokunu kapara shaka kaisha kaungon kalile muto papa okwedeke kitodol kisio kangul kijok papa de kasesalo papa kitodol kisi de ka kakililing kana kelipata.
E Bwana, utujalie sisi watu wako tukurudie kwa moyo wote, ili lile tunalodhubutu kuomba kwa sala zinazostahili tulipate kwa huruma yako, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, kwa kutoa dhabihu hii ya kuanzia rasmi Kwaresma, tunakuomba kuzishinda tamaa mbaya kwa njia ya matendo ya kitubio na upendo, nasi tukiisha takasa dhambi tustahili kuwa ibada na kuadhimisha mateso yake mwanao anayeishi na kutawala daima na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe uliwawekea vema wanao kipindi maalumu kwa ajili ya kutakasa roho zao, ili wao kwa kuyahamasisha mawazo mbali na tamaa mbaya waache kuyaegemea mambo yapitayo, bali waambatane zaidi na yaliyo ya milele. Kwa hiyo sisi pamoja na watakatifu na malaika wote tunakusifu tukisema bila mwisho. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ila ushiriki mwili ya damu ya Kristu, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Mark Kadima na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani nawachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tupeane amani.
Kwetu kukupendeze na kutufae kwa kutuponya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, tunakuomba umimine kwa wema roho ya toba juu ya hawa waamini walioinama mbele ya adhama yako, na kwa huruma yako wastahili kuzifikia thawabu zilizoahidiwa kwa wale wanaofanya toba, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Endeni na amani, misa yetu imekwisha. Tumsifu Yesu Kristu. Daima na milele. Asanteni sana kwa kushiriki kwa misa hii. Asanteni sana wanafunzi kwa kuwa watulivu. Asante sana hata wageni wetu wa Amani Media. Misa hii imepeperushwa, nipeperesha ama peperushwa? Peperushwa live. So asanteni kwa kuchagua kuwa na sisi leo. Basi naomba walimu wetu, walimu, nimeona Toto Hapali. Kuna mwalimu kutoka Toto Hapali? Mwalimu kutoka Toto Hapali? Asante. Asante kutuletea watoto. Mwalimu kutoka Kaliwa Comprehensive, maybe tusalimie, ututakie kila la heri.
Basi Baba Paroko, Wakristo, wanafunzi St. Jacobs Kaliwa Comprehensive, Totapali na wote tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Steven Sylvester Alachu, nikiwa mwalimu mkuu Kaliwa School, Junior School. Nimetembea na walimu wenzangu, kwa hivyo ni vyema pia wajitambue kwa kusimama tu and wave. Hao walimu ni ECD, Primary and Junior School. Ningependa senior teacher simama wakujue, huyo ndio senior teacher. Deputy, ndio deputy. Otherwise, thank you, Father.
Wanakwaya, naomba mkuje mwaimbie waletu. Nasikia wanakwaya? Asante. Naomba pia marafiki zangu wajitambulishe kwenu.
Mungu ni mwema kila wakati. Sifa za Mama Bikira Maria. Kwa majina ni Humphrey Simiyu. Nimetembea na wenzangu wanashughulika kikazi, huwezi fika hapa. Si ni rafiki ya Father na rafiki wa kanisa hii. Ni Amani Media Catholic TV, inafanya masuala ya kanisa Katoliki na haswa katika Kitengo cha CJPD cha kanisa kutupa nafasi ili kuhakikisha tunasambaza ujumbe wa Kwaresma. So mnaelewa Kwaresma ishaanza, kawaida huwa hatukui na maneno mengi, ni wakati wa kufunga na kuomba, alafu tufanye vile Father amesema. Tutakuwa tunatembelea dikania mbalimbali ama ukipenda deanery, kwa sababu ya kila topic tuko na wiki 5, sivyo? Ya Kwaresma, siku 40, siku 5. Kwa hivyo tutakuwa kila wakati na kila juma, siku ya Ijumaa, tutakuwa tunahakikisha kwamba ile theme ama ile mada hiyo siku tunaweza, Father anaweza kuiongelea vizuri, alafu mnapata, kwa sababu hata kuna wengine sasa hivi wako kwenye hospitali, sivyo? Hawajakuja hapa, lakini wanaweza shika waone simu, si ndio? Sasa tunahitaji kutembea wote kiimani, na hilo ni jambo ambalo limetusukuma sana ili kuhakikisha kwamba imani yetu ya kanisa Katoliki inaweza kuendelea mbele, si ndivyo? Asanteni sana, nimeona mnaendelea na ujenzi, kazi nzuri mnafanya, na niliambia Father hata kama hakuna kanisa, hivi ndio tunataka tuone. So tukirudi siku nyingine mkuwe mmemaliza, si ni kweli? Alafu wanakwaya pia mmeimba vizuri, mjikaze, mjikakamue na muimbie Mungu. Asanteni sana.
So, asante sana kwa kuchagua kusoma misa hii na sisi hapa Amani Media. So ukitaka kuwapata wale ambao wako na simu, unatafuta Amani Media kwa internet, utawapata. Mara nyingi shughuli za jimbo hao ndio wanapeperusha. So asante sana kwa kuwepo. Nawatakia season nzuri. Hakikisha kwamba tunapoanza hivi leo, tukimaliza uko umebadilika. Kama uko na wivu, ikiisha uko umepunguza wivu, eh? Ama umalize kabisa, si ndio? Kama uko na mdomo mrefu, eh? Ukimaliza uko umepunguza mdomo. Kama haiwezi toka yote, punguza. Lakini kama unaweza toa yote, fanya nini? Ondoa. So make sure that at the end of this season you are a better person. That's my point. Ukuwe at least an improved person. Sawa sawa. Asante sana, nawatakia kila la heri, muwe na siku njema.